Asante. Mimi mnanijua Yesu Lawyer, kijana wa Siaya County, Ugunja constituency, Sigomere Ward. Na mimi wacha kabla sijaanza ingia kwa mada, wacha nishukuru Governor Bob Aggrey Orengo, Wuod Nyamayanga, Jowi. Jowi, nimeona vile umeingia game mpaka watu wakashangaa. Na mimi nakwambia gavana wetu, kuwa na hiyo roho ya kusimama na wananchi. Umeona hiyo kitu yenye ilikuwa inafanyika hapo Gem constituency, na mbunge wa Gem ako hapa State House analala, na wenye walimpigia kura wanauawa na majeshi huu. Gavana, pongezi gavana, tuko na wewe. Na gavana, wewe ndio kingpin kuanzia juzi, kuanzia Raila, Mungu amchukue, tumekuweka kama kingpin kwa Luo Nyanza. Na mimi nataka kuambia Wakenya, huyu gavana Orengo ametembea na Raila miaka mingi, na hata saa hii imefika wakati hata yeye pia akitaka president, tuko nyuma yake, kwa sababu amezunguka hapa Kenya, amejua mambo ya Kenya. Basi wacha niingie kwa hii mambo ya zoning. Wacha niambie Wakenya, sisi hatuogopi, sisi hatuogopi. Wakati Raila Amolo Odinga alikuwa, sisi kama watu wa ODM, kuna jamaa alikuwa anataka ugavana na chama ingine hapa ya UDM, alikuwa anaitwa Gumbo. Wakati Raila alikuwa, sisi kama Luo Nyanza, kuna jamaa alisimama na chama cha MDG ambapo ni ya David Ochieng, lakini ODM bado ilikuwa inachukua bendera. Mbona watu wengine wachache wanne wanalia ati wataki zoning? Munalia nini nyinyi? Kama mlishachukua pesa ya Ruto, sauri yenyu, ground ni mbaya. Ground ni mbaya na nyinyi. Gladys, wewe saa hii tunajua kitu yenye unataka. Unataka wewe pia ukuwe kingpin. Sisi kingpin yetu haendangi hivi akienda msalani. Hiyo hatutakubali. Tuliona kitu yenye ulifanya hapo Kisumu, ambapo ni Muhoroni. Ule ndugu yako mwenye ako na tumbo kama mama, wewe unataka kumuinua mkono yake akuwe mbunge. Hatutakubali wewe. Umeanza kutengeneza vitu zako. Mimi naambia William Samoei Ruto, wenye walikula pesa yako, wacha, peleka hata chama za UDA huko, wapelekwe nyumbani. Wamekula pesa yako na hawana wananchi nyuma yao, maviongozi. Huyu jamaa anaitwa Opondo Kaluma. Opondo, wewe hujawahi shinda. Mimi najua historia yako. Hujawahi shinda, hujawahi shinda. Wewe unainua, Raila alikuwa anashika mkono yako na unaenda na mapangale, ndio unahesabiwa kura. Raundi hii mwenye kuinua mkono Mungu alimchukua. Mulimsaliti mpaka akauawa kama mnyama. Mkabaki na pesa. Raundi hii wacha tuone mwenye atakuwa anabeba mkono yenu. Ruto, peleka. Mimi wanalia, watu wa Homa Bay wanalia. Na juzi ndio walikuwa wanaenda hapa kuchuka 5,000 na kuuza ID Homa Bay na Migori. Saa hii wanasema ya kwamba ati Ruto anafanya vibaya akileta zoning kwa Luo Nyanza. Wacha wanaume wapatikane, wapatane kwa debe. Hatutakubali. Na mimi najua James Bob Aggrey Orengo, hata ulete mtu wa UDA, ule jamaa alitengeneza mapema, ule jamaa alitengeneza ground, huyo jamaa amejua kukaa na mwananchi. Na mimi nataka niambie Wakenya, sa raundi hii sisi tuko zoni, tuko zoni. Na wewe Gladys Opondo Kaluma, hao wabunge wenye walikuwa wanapora pesa ya Raila Amolo Odinga na wakatenda wakasaliti Raila, Raila akakufa, wakaenda wakapora pesa ya William Ruto, wakidanganya Ruto ati wanauza chama. Ng'oo! Mumeuza chama ya, nyinyi wa viongozi, wananchi wamebaki pande hii. Ng'oo! Mjauza chama. Chama ndio iko Linda Wananchi pande hii. Na raundi hii, wacha nikwambie Bwana Ruto, wameanza kusumbua Orengo na simu, wameanza kusumbua Babu Owino na simu ati wanataka kurudi pande yetu. Ruto, mimi nakwambia, ukiona mwenye alikula pesa yako kwa rally ya Linda Wananchi, ua ua. Huwezi kula pesa alafu danganye president urudi pande hii. Weka zoning, na sisi kama watu wa Luo Nyanza tuko tayari na hiyo zoning. Hiyo zoning tuko tayari, tuko tayari. Na wenye waliuza chama mukakula pesa ng'oo, munauawa nyinyi, munauawa, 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 munauawa. Wananchi wanateseka, wengine wanapora pesa. Watoto inastahili waende shule, shule inafunguliwa next month, hii mwezi tu. Mtu ametoroka na milioni 8.4.8. Juzi SHA imepoteza pesa, hii Citizen imepoteza pesa, alafu mnatuambia tuseme two term. Hatusemi two term, ni one term ng'o. Hatusemi, ni one term siku zote. Mumekula pesa peke yenyu, mumekula pesa peke yenyu, mnanyanyaza wananchi nyinyi. Nyinyi, hata mimi naomba Mungu akuja wachukue kama mnatembea na mguu, muende mbinguni huko. Wamepora Kenya kweli kweli. Mimi nasema ukijua ukiwa ulikuwa kwa ground, usiogope zoning, usiogope. Saa hii ukijua wewe ni mbunge na umejificha hapa Nairobi, ground ni mbaya, enda nyumbani. Raundi hakuna kubeba mkono. Mwenye alikuwa anawabebea mkono ameenda mbinguni. Saa hii hakuna kuishi Nairobi, unatoka parliament nyumbani, unatoka parliament nyumbani na unaenda na unga. Weka watu wako vizuri. Mimi nasema ya kwamba sisi kama watu wa Linda Wananchi tutajitokeza na tutazunguka Kenya hii tukiambia Wakenya, Kenya inauzwa, Kenya inaporwa, wasinyamaze, watoke nje, watusaidie kukomboa hii nchi yetu. Asante, mimi sina mambo mingi, na mimi nashukuru nyinyi, tukue na nyinyi na tukutane pale Nakuru. Asante.